Ibuka tu akaoa vile. No, alikuwa na ndoto kama unayo wewe, na alikuwa na maono kama ulivyokuwa unafikiria wewe, lakini alikuja akachukuliwa akafunikwa. Ndio maana nilikuwa nafundisha siku ya Ijumaa, nikasema tafakari sana hata wewe mwenyewe kitovu chako kiliwekwa wapi. Nilikuwa nazungumza Ijumaa, nikasema kitovu chako wewe unajua kilipo? Au ushawahi kwenda kijijini ukaambiwa kitovu chako ni mgomba hivi? Au unaenda kitovu kijijini ukaambiwa kitovu chako ni hili mti tunakula matunda. Kitovu chako kiko wapi? Kucha zako za udogo ziko wapi? Nywele zako zinyolewa ziko wapi? Hivi unanielewa sijui vizuri eh? Ni vitu fulani kama vina maana, lakini vina kazi kubwa katika ulimwengu wa roho. Kucha za mtoto mchanga, nywele za mtoto mchanga kunyolewa, kitovu chako kinakatwa kinapelekwa wapi? Mimi nikimuuliza hata mtu mmoja hapo kitovu chako kiko wapi, mpaka leo hawezi kunijua. Hajui hata kiliendeka wapi. Baba likataka sijui baba sijui bibi likataka sijui kiliruka sijui kwenda wapi, hajui. Na wanaka mpango wa kuuliza kitovu kiko wapi, kiliwekwa wapi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikajaribu kuambia mimi juzi nilisema Ijumaa, nikawa nawaambia watu, nikamwambia mimi kuna mtu mmoja alikuja kwa ajili ya kutaka kitovu cha mwanangu wakati amezaliwa. Mimi nilikataa, nikasema sitaki kuondoka na kitovu changu kwa sababu najua nini maana ya kitovu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So hivyo watu tumekuwa tunakwenda tunawayawaya, hatuna A wala B, mbele hatuko, nyuma hatuko, tunajiendea kama ni mnyama aliyekuwa amezaliwa hana baba wala hana mama. Na maisha yetu yamefikia kikomo, imani yetu imeshakufa, maisha yetu yamefikia kikomo, tunaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Oh yo, nataka leo nijaribu kurudisha kwenye nini? Kwenye mstari. Uone kukumbuka. Uone kukumbuka. Najua ulikuwa na malengo makubwa, ulikuwa na kitu cha kufanya, lakini mpaka sasa ufikiri tena vile ulivyokuwa ukivifanya. Wewe unafikiri makusudi mazuri na ilikuwa ni mazuri, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe ulishapoteza na unafanya kitu kingine nje ya kile ulichokuwa unakifanya, na unajua kile kitakufanya unafanya kitu nje kabisa na makusudi yako uliokuwa ukiyapanga toka before. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ufanye kile tena, na unasema basi